Sehemu nyingine kaenda, lakini ile timu kwa sababu ina weledi wakaiandikia barua Simba Sports Club. Simba akasema huyo mchezaji hatuhitaji majaribio, kama mnamhitaji tupeni bilioni 1 na milioni 700. Kwa hiyo Kibu Denis amerudi, yuko katika viunga vya Simba, na hii ni surprise. Kibu Denis alikuwa yuko Canada kwa taarifa kabisa ya uongozi. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, Kibu Denis yuko ndani ya Simba.
Mpaka saa ngapi utakuwa uwanja umejaa kwa tathmini zako na mwitikio wa watu ambao unauona kadri muda unavyozidi kwenda watu wanazidi kuja? Mpaka saa ngapi?
Kwanza uwanja umejaa siku tatu kabla ya mechi. Bado kiniambia
Kujaa kwa mwitikio wa watu kuingia uwanjani kabisa.
Uwanja hapo sasa unataka kutangaza watu wa watu ushajaa, yaani watu wanaingia uwanjani. Sasa utaona mpaka saa ngapi? Yaani watu wakiingia uwanjani hata kama ni dakika nusu saa, umeona uwanja unajaa, lakini sasa hivi ni saa ngapi? Saa 6:15. Kwa hiyo mpaka saa 7 kamili uwanja unajaa. Sisi wenyewe Karume ya Unstoppable tuko 300. Tuko 300. Tumekata kadi 100. Waangalia Karume Unstoppable. Naomba nipige picha. Ubaya ubora jezi yetu na Karume Unstoppable.
Ubaya ubora.
Yule mwenye vidonda mdomoni, yule mwenye vidonda mdomoni, nasema kama tiketi zimelanguliwa, hakuna mtu aliyelanguliwa tiketi. Mimi nimenunua tiketi hii hapa kwa pesa yangu mwenyewe. Hii ilikuwa kabisa. Na wote tumenunua tawini. Tawini tawi la Karume Unstoppable alikuja mtu wa kadi akatupatisha tiketi pale pale. Kwa hiyo hakuna mtu aliyelanguliwa tiketi. Tiketi ya tano imeuzwa 5,000. Mwenyekiti yuko mbele, mwenyekiti yuko mbele, mwenyekiti yuko mbele. Haya, Tutaonana uwanjani.
Yuko mbele. Haina shida.
Nikutakia na Simba Sports Club. Mtoto wa Masai Simba.
Masai.
Mtoto wa Masai Simba.
Hapo vipi? Kama kawaida. Yana go. Yana go. Kwa maana gani?
Yaani hii ni Simba damu. Hii ni Simba damu.
Simba damu.
Hii ni Simba damu.
Simba damu.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Ukifungwa leo Hakufungwi wewe.
haifungwi mtu. Maji imetoka Msimbazi na
Wewe inaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Rais.
Au Rais.
Yeah. Pete na Mkapa. Au ni kutoka kwa uone.
Unaona unalaza kichwani.
Ndio maana tumekuta
Kama cha wenyewe mtae.
Yaani kuna na Simba sasa na nipo kabila. Sisi tunawaita huko. Waje.
Nawaita huko.
Waje huko.
Waje kidogo kidogo, waite kwa kiruka.
Yala bari ya khala ya. Yala bala yari.
Haya, shukrani. Bwana, hao ni Karume Unstoppable. Hawana jambo dogo. Bana, mambo vipi?
Safi.
Kama kawaida. Wale umembeba Simba hajiwezi.
Bwana.
Ubaya ubora. Hajiwezi, bora umembeba.
Anaiweza.
Au wewe Simba leo jeruhiwa.
Anapata shida lazima abebe.
Au kama huyu hawezi abebwe. Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Kuelekea katika Simba Day. Simba dume huyu. Dume huyu. Macho yake yanatisha sana. Macho yake yanatisha. Leo ngapi kwanza? Leo.
Au pia
Uwanja tutajaza,
sema gani kale tiroli.
Uwanja tutajaza.
Mambo si kawaida yetu kujaza.
Kawaida. Wala mjaona ajabu. Lakini leo hii timu imejaa siku tatu kabla kuelekea mchezo.
Akamwambia sisi ni kawaida yetu. Yaani sisi Simba tunaipenda, ndio maana tunaona tukubali kubeba sisi Simba tunaipenda, na ndio maana uwanja tunajaza.
Mchezaji gani ambaye anakupa jeuri kuelekea katika mchezo wa leo?
Sisi wachezaji wangu wote naamini wananipa jeuri.
Unamzungumziaje dua wa Kabila? Leo mtamshangilia, mtamzomea? Lakini katoa nyimbo ya Simba. Simba. Aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, hamtaki mnanitaka mimi nitatumbuiza. Anataka
Simba hana kashombo.
Mbona ilisemekana kuwa mwalimu kuna baadhi ya wachezaji ambao walianza kuwakataa kule kule mwishoni mwishoni kuelekea katika ndio ipo.
Hayo ipo. Hiyo ipo hata Ulaya huko unakuta mchezaji anasajiliwa akaenda pale kama namba anakosa anakaa nje.
Simba hatujaona sasa kuchukua hatua zozote. Yaani Kabila hatujaona kuchukua hatua zozote Simba kwa kuacha wachezaji hao.
Hatua za nini? Akiwacha watu si unaachwa na walobaki wamebaki.
Hao ambao tayari walikuwa washabaki, tayari kocha alitaka kuwakataa.
Ah, hajakataa.
Fred Michael funga funga, Fabrice Ngoma Luamba
Sasa wewe ukisema watu kama hayo, wewe nani? Wewe kaja hapa msimu mdogo na goli ngapi? Wewe ukamkatae, kaja dirisha dogo na goli ngapi?
sita.
Sita. Ah, wangeona wamecheza miaka mzima hapo, msimu mzima na goli ngapi? Huwa anaongea, wacha ongee.
Shukrani sana, mimi kushukuru na nikutakia mchezo mwema kwa ujumla. Hii ni Msimbazi TV, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Kidondosha comment yako itakuwa ni vizuri zaidi. La jina ni Osman. Sina la ziada na bye bye, endelea kuwa nasi sako kwa bako. Hashtag hapo Benjamin Mkapa. Tutakujuza mwanzo mwisho yale ambayo yanaendelea hapa. Jam na foleni ambayo unaiona hapa ni ile hali ya kawaida kwa mnyama Simba. Na sign out mpaka wakati mwingine, endelea kuwa nasi tena. Tuzo ya mashabiki bora. Kwa nini walipewa tuzo ya mashabiki bora? Kwa nini walipewa tuzo ya mashabiki bora? Wanaonesha hapa ni asubuhi tu, watu wamewahi, watu wamejaa, watu wamesheheni sura zenye furaha kubwa kuelekea katika Simba Day. Kila mmoja akitaka kuingia ndani aende akamshuhudie mnyama mfalme wa nyika la yetu. Tazama jamani, hawa ni mashabiki wa Simba Sports Club. Sisi hao wanaowashuhudia sio wamekosa kazi, ila wamekuja kumshuhudia King Mwanyika Simba Sports Club. Mzee Benjamin Mkapa, unaitakia Simba ushindi ukiwa wapi? Sogea Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuweza kupata furaha. Mstari umekunjwa huu, mstari unakwenda hivi kama unavyoweza kuona. Baadhi ya mashabiki hawa ambao wamehudhuria wametoka mikoani, watu wametoka vijijini, watu wametoka sehemu mbalimbali kuja kuisapoti Simba Sports Club. Ubaya ubwela kuelekea katika Simba Day. Ubaya ubwela. Bwana, mambo vipi? Kama kawaida, ubaya ubwela. Hii ni Simba, hawana jambo dogo hata kidogo, hawana jambo dogo hata kidogo. Yaani mstari huu bado unazidi kwenda. Hii ni Benjamin Mkapa na huku ni mbali ya uwanja, mstari unakunja. Tazama mstari huu unazidi kuenda, unakwenda wapi sijui utakwenda mpaka wapi, na hiyo ni bado mapema sana. Mashabiki wa Simba wanaonyesha ufalme wao, wanaonyesha ukubwa. Ni kwa nini walipewa tuzo ya mashabiki bora? Hii ndio tuzo ya mashabiki bora inakuja kuonyeshwa hapa. Wamehudhuria kwa wingi, wamehudhuria kwa wingi kwa walichokifanya mashabiki wa Simba, kwa wanachokifanya mashabiki wa Simba mpaka kufikia saa 7 itakuwa sold out. Shika maneno yangu, mpaka kufikia majira ya saa 7 tunaweza kushuhudia sold out katika dimba la Stade hapo Benjamin Mkapa. Kwa walichokifanya wanawadai wachezaji kwenda kukitimiza kile ambacho tayari wameshakitekeleza. Wajibu wa kuhudhuria uwanjani tayari wanautimiza. Bwana, hii ni foleni. Wao mashabiki wamehudhuria, wanawadai wachezaji kile ambacho ubaya ubwela, kile ambacho wanakwenda kuwapa majira ya saa 1. Hii ni Msimbazi TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Langu jina ni Jeba Osman. Mashabiki wa Simba, mfalme wa mwituni akiwa katika mawindo. Hii leo ni siku ya Simba Day. Dar es Salaam ni nyekundu, Dar es Salaam ni nyeupe. Kuelekea katika tamasha la Simba Day kutakuwa kuna wasanii wakubwa, King Kiba Mfalme wa makabila ambao walikuwa wanamkataa baadhi ya mashabiki, kuna miongoni mwa watumbuizaji ambao watakuwepo hii leo. Tazama, tazama, tazama ambayo yanaendelea sasa, watu wakiwa wanaelekea huko, watu wakiwa wanaelekea huko, watu wakiwa wanaelekea getini, watu wamevunja mageti, watu wamevunja mageti, watu wamevunja mageti, watu wamevunja.
TV. Sijui kipi ambacho kimemsibu. Mashabiki wamevunja mageti, wanataka kuingia Benjamin William Mkapa, na hii yote inachagizwa na moyo ama vibe la watu, mapenzi na timu yao. Kila mmoja anaona kama anachelewa hivi kuingia uwanjani, kila mmoja anaona ni kama anachelewa kuingia ndani kwenda kuitazama timu yake. Tazama vibe iliyoje, vibe ni kubwa mno kuelekea katika mechi hii. Baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa, tumeshuhudia mashabiki wengi wakiwa na jezi. Hii inaonyesha sapota mkubwa ama mwitikio mkubwa kuelekea katika Simba Day. Tuone nini kitakwenda kutokea. Tazama mashabiki hao wa Simba Sports Club wakiwa wamevaa jezi za ubaya ubora. Hakika Ahmed Ally, msemaji wa CAF, ni kauli ambayo alizungumza kwenye interview, ubaya ubora, na imekwenda kupiti na kuweza kuchukua nafasi kubwa bana. Hata waungane vipi kweli hawatamweza Ahmed Ally, msemaji wa CAF. Benjamin Mkapa ni sikukuu